Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni mara ya kwanza kwa bara la Afrika na wa kwanza kwa mwanamke kufuatia shirika la biashara duniani WTO kumteua mchumi Dr. Ngozi Okonjo-Iweala kuwa mkurugenzi mkuu. Raia na wakazi wa hapo Uingereza wanaorejea kutoka nchi 30 zilizosambaa kwa aina mpya ya virusi vya korona sasa lazima kujitenga hotelini kwa siku 10 na kwa gharama zako mwenyewe. Licha ya maambukizi ya virusi vya korona, watalii waliohudhuria tamasha la mziki la Sauti za Busara visiwani Zanzibar wapata hueni.
Akili wanajisikia wako huru tofauti na wanavyokuwa wanafungiwa lockdown. Kwa hiyo hapa kidogo inawafanya inaweka ni kama tiba.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Baada ya miezi 6 bila kuwa na kiongozi mtendaji, shirika la biashara duniani WTO leo limemteua waziri wa fedha wa zamani nchini Nigeria kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza mwanamke. Ngozi Okonjo-Iweala anachukua nafasi ya raia wa Brazil Alberto Azevedo aliyejiuzulu mapema mwezi Agosti mwaka jana. Uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa WTO unafanywa kupitia makubaliano miongoni mwa nchi wanachama 164. Hivyo wakati rais wa Marekani aliyemaliza muda wake Donald Trump alipoweka pingamizi kwa Bibi Okonjo-Iweala kuwania uteuzi huo, mchakato wote ulisitishwa mpaka utawala wa rais wa sasa Biden ulipoingia madarakani na kumuunga mkono Bibi Okonjo-Iweala. Zawadi Machibe anaangazia maelezo mafupi kuhusu utendaji wa mkuu huyu mpya wa shirika la biashara duniani.
People who are corrupt, they intimidate people.
Watu wa rushwa wanawakandamiza watu, wanasema kila aina ya maneno ili wakunyamazishe, na nimesema sitanyamaza kimya.
They say all kinds of things so you keep quiet. And I've said, I'm not keeping quiet.
Mkurugenzi mkuu mpya wa shirika la biashara duniani ana sifa za kuwa mchumi wa maendeleo katika ulingo wa kimataifa na pia mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Benki ya Dunia. Ngozi Okonjo-Iweala alizaliwa jimbo la Delta kusini mwa Nigeria mwaka 1954. Alipata elimu katika shule zenye hadhi kubwa kama chuo kikuu cha Harvard na taasisi ya teknolojia ya Massachusetts ambako alijipatia stashahada ya uzamivu PhD. Okonjo-Iweala amevunja rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi kadhaa za juu katika taaluma yake. Alikuwa waziri wa fedha wa kwanza nchini Nigeria. Anasifiwa kwa juhudi zake za kupambana na rushwa na ufisadi Nigeria na kuipatia nchi yake nafuu ya kulipa madeni makubwa na pia nchi yake kufutiwa madeni kutoka kwa wakopeshaji wa kimataifa mwaka 2005. Pia alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 66, mtaalamu huyu wa maendeleo anakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza shirika la biashara duniani WTO. Hamadi Wada ni mkurugenzi mstaafu katika Wizara ya Fedha Nigeria aliyewahi kuwa mfanyakazi mwenzake na Ngozi Okonjo-Iweala.
She's not friendly with lazy people.
Hana urafiki na watu wavivu, ni daraja la kuwaunganisha watu.
And she's a bridge builder. Check all over the world.
Angalia kote duniani, watu wanamjua kwa sababu anafahamiana na watu wengi, marafiki wengi.
Connects. She has network of friends in almost all multilateral institutions.
Karibu kila taasisi kubwa za kimataifa. Tunatarajia kuona mabadiliko katika shirika la biashara duniani.
We are really looking forward to some changes in the World Trade Organization.
Bibi Okonjo-Iweala alifanya kazi Benki ya Dunia kwa miaka 25 kufikia kuwa mkurugenzi mtendaji. Anasifiwa kwa kuanzisha fursa kadhaa za benki kusaidia nchi zilizo na kipato cha chini. Hivi karibuni amekuwa katika bodi inayotoa huduma ya mtandao wa kijamii ya Twitter na pia muungano unaosimamia chanjo na kinga, Global Alliance for Vaccines and Immunization.
Because I have a passion for my profession, development economics, of which trade is a very important part of it.
Kwa sababu nina ari na taaluma yangu ya maendeleo ya kiuchumi ambayo biashara ndiyo kiini chake muhimu.
So throughout my career, I've worked on economic policy reforms, including trade policy reforms.
Kwa hiyo katika taaluma yangu yote nimekuwa nashughulika na sera za kiuchumi ikiwemo mageuzi ya sera za biashara.
Many countries put export restrictions.
Nchi nyingi zinaweka vikwazo vingi katika usafirishaji.
How do we lift those and make sure that we don't have a situation in future where countries find barriers in accessing life-saving medicine or equipment?
Tutaondoaje vikwazo hivyo ili tusijikute nchi zinazuiwa kupata dawa za kuokoa maisha na vifaa?
Okonjo-Iweala ameteuliwa baada ya mshindani wake aliyesalia, waziri wa biashara wa Korea Kusini Myung Yoo-hee, kujitoa kwenye kinyang'anyiro, kisha akapokea baraka za rais mpya wa Marekani Joe Biden.
Mgawanyiko mkali na mtangulizi wake Donald Trump ambaye alizuia uteuzi wake kwa miezi kadhaa na badala yake akamuunga mkono Mkorea Kusini. Uteuzi wa Ngozi Okonjo-Iweala kuwa mkuu wa WTO umepokelewa vyema na wengi Nigeria. Anachukuliwa kuwa kiongozi wa mfano nchini humo, lakini kuna changamoto nyingi mbele yake katika wajibu wake huu mpya, ikiwemo kumaliza mgogoro hatari wa kibiashara kati ya mataifa makubwa ya China na Marekani, kufanya mageuzi katika shirika lenyewe na kuhakikisha nchi zinazoendelea kama nchi za barani Afrika zinawekwa kwenye mizania sawa katika biashara ya kimataifa na masuala ya kiuchumi. Zawadi Machibya, BBC.
Namna sasa basi naungana na Tony Watima, mchambuzi wa masuala ya uchumi akiwa jijini Nairobi kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Tony. Bibi Okonjo-Iweala anakuwa mwanamke wa kwanza kuongoza shirika la biashara duniani. Unazungumziaje uteuzi wake?
Asante sana. Uteuzi wake kwamba ni jambo mzuri kwa Afrika, kwa sababu ni muda tunajaribu kutekeleza ile free trade agreement ya kwenye bara la Afrika. So tukiwa na Mwafrika mwenye anaweza elewa mashida za Afrika, ni kitu mzuri sana kuwa na mtu mwenye ako kwa hiyo WTO kama mkurugenzi mkuu. Anaweza tusaidia mambo ya sera za biashara. So tunapata kwamba ni jambo mzuri sana kwa bara la Afrika.
Umetaja kwamba sasa ni Mwafrika na amechukua nafasi ya juu katika shirika hilo, na hapo ndio unahisi Afrika inaweza kufaidika kibiashara na kiuchumi? Unahisi kutakuwa na nguvu zaidi?
Ni mapema kujua, lakini tungependa kuona kwamba kuna shida kubwa sana tukiangalia mambo ya biashara, bara la Afrika kufanya biashara na mataifa zile ziko nje ya bara la Afrika. Tunapata kwamba biashara haijakuwa kwa kiwango tungesema kwamba tunasema bara la Afrika limeungana na watu wengine kwa kufanya biashara mingi. Sera kama hizo ndo tungependa kuona kama WTO wangeweka mkazo kwa anda kama kwenye mkurugenzi mkuu mwenye ameingia sahihi. So tunapata kwamba tunaona kwamba sera za biashara za kimataifa itakuwa na mabadiliko kidogo, tukiangalia kwamba ni sahihi muda wa janga la COVID, biashara la kimataifa imeenda chini. So tungependa kuona kwamba shirika la WTO wanaweka sera mwafaka za kusaidia bara la Afrika kuweza kufanya biashara na bara zingine.
Bibi Okonjo-Iweala anasifika kwa kuwa mchapakazi na mwenye kuanzisha miradi mingi kusaidia nchi zenye kipato cha chini. Unaona hilo likitokea zaidi wakati akiwa mkuu wa WTO?
Ni kama hana option nyingine, lazima akuwe hivyo kwamba anaingia kwa muda wakati kwamba kuna changamoto mingi. Tunaangalia kwamba kuna shida mambo ya Brexit bado haijamalizika. Tunaangalia kwamba Afrika wanaangalia kufanya free trade area. Tunaangalia sera za US imebadilika kutoka kwa ile administration ya Trump na ile ya Biden. So kuna changamoto mingi yameingia wakati kuna changamoto mingi kwenye biashara la kimataifa. So tunapata kwamba ni lazima kuwe na ule ukakamavu kwamba kuonyesha kwamba WTO ndio imekuwa shirika inaweza saidia kuimarisha biashara la kimataifa. Tukiangalia kwamba WTO sifa zake na influence yake imeteremka chini kidogo kwa muda umekuwa kwa kupita.
Shukran sana. Huyo ni Tony Watima, mchambuzi wa masuala ya uchumi akiwa jijini Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maaskari huko Myanmar wamerusha risasi za mpira kwa waandamanaji kwenye mji wa Mandalay. Mitandao ya kijamii inaonyesha namna waandamanaji walivyojeruhiwa. Polisi walijitahidi kupekura makao makuu ya chama kilichopinduliwa cha National League for Democracy kwenye mji mkubwa kabisa wa Myanmar, Yangon, lakini haiko wazi kama walipata nafasi ya kuingia katika jengo hilo.
Tume ya uchunguzi kuhusu rushwa nchini Afrika Kusini chini ya Jacob Zuma itaiomba mahakama ya kikatiba kumpa kifungo cha gerezani rais mstaafu baada ya kushindwa kutokea mbele ya tume hiyo siku ya Jumatatu. Bwana Zuma anayekana kufanya kosa lolote ameituhumu tume hiyo kwa kuwa na upendeleo. Alilazimika kujiuzulu kutokana na kashfa nzito za ufisadi mwaka 2018 akihusishwa na familia ya Gupta. Tuhuma hizo ni pamoja na madai kuwa familia ya kibiashara yenye ushawishi mkubwa ya Gupta walipewa mikataba mikubwa na makampuni ya serikali hiyo. Bwana Yusuf Haji aliyeshika nafasi mbalimbali za kisiasa nchini Kenya tangu enzi za Rais Arap Moi amefariki dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 80. Alichaguliwa ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 98 kupitia chama cha KANU. Hata hivyo, atakumbukwa zaidi namna alivyopambana na wapiganaji wa Al-Shabaab chini ya uongozi wa Rais Mwai Kibaki alipokuwa waziri wa ulinzi mwaka 2008 hadi 2013. Seneta Haji ana watoto 9, miongoni mwao ni Nurdin Haji ambaye ni mwendesha mashtaka mkuu nchini Kenya hivi sasa. Bwana Haji alikuwa akipata matibabu Uturuki kabla kurejea na kufariki dunia katika hospitali jijini Nairobi. Na Fred Jim Mdoe, mwandishi wa habari wa siku nyingi aliyetumikia vyombo vya ndani na nje ikiwemo BBC miaka ya 70, amefariki dunia jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda ikiwemo maradhi ya kiharusi. Mdoe atakumbukwa kuwa miongoni mwa wamiliki wachache wa magazeti binafsi ya mwanzo nchini Tanzania wakati wa mfumo wa chama kimoja nchini humo. Uingereza inaingia awamu mpya katika mapambano yake dhidi ya COVID-19. Sheria mpya zimeanza kutumika England. Hii leo abiria wanaowasili kutoka nchi 33 ikiwa ni pamoja na Ureno, Afrika Kusini na Brazil lazima sasa wakae karantini katika hoteli inayokubaliwa na serikali kwa siku 10. Hii ni kujaribu kuzuia aina nyingine mpya za virusi vya korona kuanza kuleta athari. Na kama ni mmoja anayetokea nchi hizo, basi lazima uwe na kiasi cha dola karibu 2500 mkononi, kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa gharama yako ya hoteli. BBC waliruhusiwa kuingia katika hoteli mojawapo. Chama Omar Matata anatuarifu.
Wanyunyizia dawa kabla ya wageni wao kuwasili. Hoteli za karantini kama hizi zinaanza kuchukua watu wanaowasili kuanzia hii leo. Katika England, yoyote yule aliyekuwa katika nchi yoyote ile miongoni mwa nchi hizi 33 kwa siku 10 za mwisho, nchi zilizotambuliwa kuwa za hatari kubwa, atalazimika kukaa karantini hotelini. Serikali awali imepatiwa vyumba 4,600, lakini watu wangapi watavihitaji katika wiki chache zijazo bado hakuna hakika. Baadhi ya watu tayari wamekwisha rejea kabla ya hoteli hizo kufunguliwa. Priya Mitchell anaishi katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo imo katika orodha ya nchi zinazohusishwa na karantini. Binti yake mwenye umri wa miaka 16, Jaya, anasoma shule nchini Uingereza. Amekuwa akingojea shule zifunguliwe tena, lakini ilibidi amsafirishe jana na rafiki mmoja ili asikae hotelini peke yake.
There's I would send my 16-year-old to a hotel room globally anywhere.
Hata kidogo siwezi kumpeleka mtoto wangu mwenye umri wa miaka 16 hoteli kokote duniani. Kwa hiyo wazo la kumpeleka katika chumba cha hoteli peke yake linatisha, na naona linatisha kwa sababu sioni hata maelezo katika ukurasa wowote wa mtandao wa serikali ambao unanieleza mimi kama mzazi nini cha kufanya kuhusu kumpeleka mtoto anayesafiri peke yake.
So, the idea of putting her in a hotel room on her own, I find that terrifying. And I find it terrifying that I can't find any information on any government website that tells me what I should be doing with an unaccompanied child.
Jaya atakaa karantini na kaka yake. Serikali imesema kama watoto wanalazimika kusafiri hadi Uingereza, inawashauri wazazi kuwa watoto hao wafuatane na mtu mzima atakayekaa nao karantini. Ni zaidi ya wiki mbili sasa tangu sera hiyo ilipotangazwa kwanza, lakini bado kuna wasiwasi jinsi gani itakavyotekelezwa, na wasiwasi pia kuwa ukaguzi mpya ungeweza kusababisha watu kuchelewa mpakani.
Every additional check the officer has to do slows up that transaction, increases the risk of infection to the officer and to the traveller from the officer.
Kila ukaguzi ambao afisa lazima aufanye unachelewesha, unaongeza hatari ya kumwambukiza afisa na msafiri kuambukizwa na afisa, na halafu kadri mistari inavyoongezeka, bila shaka kuna watu kutoka ndege mbalimbali wakichanganyikana.
And then as those queues build, of course, the different planes mixing with one another, that builds up, that increases the risk from traveller to traveller that the virus will just spread.
Hiyo inajenga na kuongeza hatari kwa msafiri na msafiri, na kuwa virusi vitasambaa tu.
Serikali inasema kila uwanja wa ndege una jukumu la kutekeleza hatua za kuwatenga watu na kutekeleza idadi ya viwango vya wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa Heathrow wakati wote huu wa ueneaji wa maambukizi. Wengi bado wanangoja kuona hali itakuwa vipi hii leo. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kampeni ya kutoa chanjo kupambana na janga la COVID-19 nchini Rwanda imeanza leo. Waliotangulia kupata chanjo ni wafanyakazi wa afya na makundi mengineo ambayo inasemekana ni rahisi zaidi kuambukizwa. Wizara ya Afya kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter imeelezea juhudi hizi na kutokana na Rwanda kushirikiana na mataifa mengine, na chanjo zaidi zinapatikana baadaye mwezi huu kupitia juhudi za Shirika la Afya Duniani WHO na Muungano wa Afrika AU. Kutoka Kigali, Yves Bucyana ana maelezo zaidi.
Kulingana na Wizara ya Afya ni kwamba chanjo za mwanzo kabisa zipatazo 1000 tayari zimekwisha tolewa, na watu ambao wanapewa chanjo hizo ni wahudumu wa afya na watu wengine ambao wanahusika kwa njia moja ama nyingine na mapambano dhidi ya COVID-19. Wizara haijaelezea ni chanjo za aina gani, lakini inasema ni chanjo zinazopatikana kupitia mapatano baina ya Rwanda na mataifa rafiki na washirika wengine. Mbali na chanjo hizo, Wizara ya Afya inasema kwamba kabla ya mwezi huu kumalizika inataraji kupata chanjo nyingine ambazo husambazwa kupitia mpango wa COVAX. Nyingi zitakuwa chanjo za AstraZeneca ambazo zitakuwa dozi kama 900,000 hivi, lakini pia zitakuwepo chanjo nyingine za Pfizer ambazo zitakuwa kama 100,000. Kwa ujumla, Rwanda inasema kabla ya mwezi huu kumalizika itakuwa imeshapata chanjo milioni 1 zitakazopewa watu wapatao 500,000. Wizara ya Afya inasema imekwisha tayarisha jinsi zoezi au mpango mzima wa kutoa chanjo utakavyokwenda kuwapa chanjo watu wengi. Wengine watakaolengwa ni wazee ambao wako na umri kuanzia miaka 65 na watu wengine wenye magonjwa sugu.
Ni Yves Bucyana. Tanzania imo katika hatua ya kujenga reli mpya. Reli ya awali ilijengwa miaka 100 iliyopita wakati wa ukoloni. Reli mpya aina ya SGR inatazamiwa kuiunganisha Tanzania pamoja na mataifa mengine jirani, hasa yale yasiyokuwa na bandari. Mradi huo wa mabilioni ya dola unaogharamiwa kwa fedha kutoka kwa serikali na vile vile mikopo unatazamiwa kwenda kwa umbali za zaidi ya kilomita 1800. Mwandishi wetu Salim Kikeke anaripoti akiwa katika mji mkubwa zaidi wa kibiashara nchini Tanzania, Dar es Salaam.
Treni hii imekuwa ikifanya kazi kwa miongo mingi, lakini katika miaka michache ijayo kutakuwa na treni na mabehewa mapya katika reli hii mpya. Mradi huu unatazamiwa kubadili kabisa sekta ya usafirishaji nchini Tanzania.
Unapoenda kununua dukani, 40% ya pesa unayolipa pesa kwa ajili ya usafirishaji, au kwa lugha nyingine tunasema logistic cost. Kwa sasa katika mambo ya usafirishaji ni reli pekee ambayo inaweza ikapunguza gharama kwa 50% pengine mpaka 60.
Inajengwa kwa awamu tano. Awamu ya kwanza ya kilomita takriban 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro imekaribia kabisa kukamilika.
Bandari ya Dar es Salaam haiko mbali sana na kituo kikuu cha reli hapa, na reli hii ambayo inapita katikati mwa nchi mpaka upande wa pili wa nchi, na itakapokamilika itafungua fursa kwa usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria kwa nchi zisizokuwa na bandari kama vile Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Treni za zamani zinatumia dizeli. Treni hizi mpya za SGR zitatumia umeme sawa na mfumo ambao utajengwa pia na mataifa jirani hapa Afrika Mashariki. Mbali na kupunguza gharama za usafiri, reli hii mpya pia itaokoa mazingira kwa kupunguza matumizi ya malori.
Mara nyingi ukiangalia kunapokuwa na reli inaweza ikakusaidia upande wa gharama, upande wa kupunguza matumizi ya barabara, na cha mwisho basi ni hiyo upande wa kuhakikisha kwamba miji midogo inakuwa.
Katika miaka mitano iliyopita, Tanzania imejikita kwenye miradi kadhaa mikubwa ya maendeleo ikilenga kufungua fursa za kiuchumi ndani na nje ya nchi hii. Takriban dola bilioni 4.4 zimewekezwa kwenye mradi huu. Je, lini faida itaanza kuonekana?
Ndani ya miaka 15 Itakuwa tumesharudisha investment ambayo imesha nini, ambayo tunawekeza sasa hivi. Lakini train lazima iishe kote afu mwanzo operation. Kwa sababu kila sehemu tunakokwenda kuna mzigo.
Huku mradi mpya ukitanda juu ya mradi wa zamani, taifa hili la Afrika Mashariki lina matumaini kuwa hii safari itakuwa ya mafanikio makubwa. Salim Kikeke, BBC News, Dar es Salaam.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira Dunia Redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Tamasha la muziki la Sauti za Busara limefanyika mwishoni mwa juma visiwani Zanzibar na kuhudhuriwa na wenyeji pamoja na watalii kutoka mataifa mbalimbali. Lakini tamasha la mwaka huu si kama yaliyopita kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Jitihada gani zimefanyika katika kujilinda na virusi vya korona wakati wa tamasha hili? Mwandishi wetu Humphrey Mgonja alihudhuria tamasha hili na hii ni taarifa yake.
Kuimba na kuserebuka ni tamasha linalowakutanisha wasanii mbalimbali barani Afrika, huku nchi nyingine zikipiga marufuku ya kutoka nje kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Lakini kwa Tanzania shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Baadhi ya tahadhari dhidi ya korona zilichukuliwa kama vile kutumia vitakasa mikono na kupima joto, lakini wachache walivaa barakoa na hata furaha ilipozidi, umbali kati ya mtu na mtu haukuzingatiwa.
Ya wanavyotoka huko kwao wanavyokuja hapa kidogo wanakuja kujiweka sawa kiakili, wanajisikia wako huru tofauti na wanavyokuwa wanafungiwa lockdown. Kwa hiyo hapa kidogo inawafanya inawaweka ni kama tiba
Kwangu naweza sema iko sawa, lakini pia unahofia, hujui kama utapata. At the same time umeshinda umekaa nyumbani, hiyo umekuwa lockdown, but you want to be free to experience. At the same time you are scared, hujui kama utapata ama utapata.
Wasanii wanasema tamasha hili limekuwa ni mkombozi kwao, hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona.
Wasanii wameathirika sana na janga hili. Dunia inahitaji kutoa msaada kwa wasanii katika kipindi hiki. Imekuwa ngumu sana kwangu kufika hapa, lakini nimefurahi kupata nafasi hii.
Ni wasanii watatu tu ambao wametoka nje ya Tanzania kuhudhuria tamasha hili. Washiriki wengi wameshindwa kufika kwa sababu ya virusi vya korona. Ni baadhi tu ya walioshiriki katika tamasha hili la Sauti za Busara. Tamasha hili huwa linafanyika kwa siku 5, lakini kipindi hiki limefanyika kwa siku 2 tu. Waandaaji wanasema wamefanya hivi kwa ajili ya kuepuka mlipuko unaoendelea wa ugonjwa wa korona. Waandaaji wanasema tamasha la kipindi hiki limekuwa na mwitikio mdogo kulinganisha na matamasha mengine yaliyofanyika, ambapo tamasha lililopita lilihudhuriwa na watu zaidi ya 29,000 huku kukiwa na majukwaa matatu. Humphrey Mgonja, BBC, Zanzibar.
Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Baada ya miezi 6 bila kuwa na kiongozi mtendaji, shirika la biashara duniani WTO leo limemteua waziri wa fedha wa zamani nchini Nigeria kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza mwanamke. Ngozi Okonjo-Iweala anachukua nafasi ya raia wa Brazil Alberto Azevedo aliyejiuzulu mapema mwezi Agosti mwaka jana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.